Kwingineko, timu ya mpira wa vikapu ya viziwi ya Kenya inajiandaa kwa mchuano mkubwa katika mashindano ya viziwi ya Tokyo mwaka 2025 yanayopangwa kufanyika Novemba 15 hadi 26 nchini Japan. Hii ni mara ya tatu mfululizo Kenya kuonekana kwenye michezo ya majira ya joto kufuatia mchezo wao wa kwanza wa kihistoria mwaka 2017. Anayeongoza timu hiyo kama nahodha mwaka huu ni Winnie Adhiambo mwenye umri wa miaka 34, jukumu ambalo amelikumbatia kikamilifu na lengo la kusaidia Kenya kujizolea medali ya kihistoria. Kenya imepangwa katika kundi gumu zaidi, kundi A, lililo na wababe wa mpira wa vikapu duniani Italia, Lithuania na Australia.
The previous Deaflympics, we've been and other championships like the ones in Brazil and even Greece. We've been training so hard, and our main aim so far is to get a medal.
We are working on bettering or making better our results from the summer 2022. We are looking forward to posting better results. We won one game that time. We're looking forward to doing better.